Msikae nyumbani mngojee mletewe viti. Huyu Susan Kihika aliangusha mwanaume alikuwa na jina kubwa, akaweka yeye chini 10-0. Huyu Cecily Mbarire huyu aliangusha mtu hata ako na ndege akaweka chini. Kwa hivyo wamama mjitokeze. Mkiona mwanaume ni muoga anaregarega kidogo, mnatoa mnaweka mama. Na hiyo ni nafasi yenu. Kwa hivyo rais wetu, sisi tukae na hawa mama wetu. Na nimwambie kwa hii serikali ya William Ruto, nyinyi wamama, mtetezi mkubwa wenu kwa serikali ya William Ruto ni Rais William Ruto mwenyewe. Na kwa sababu mimi naibu yake nafuata vile anasema, mimi pia niko hapo. Kwa hivyo nyinyi mambo yenu iko sawa, muko mbele kama mfuko ya shati. Na huyu Cecily Mbarire amepatiwa kuwa chairman. Ni chairman, wacha chairperson, ni chairman wa chama ile tawala, ile chama kubwa iko na umaarufu. Lakini rais, nimekuwa na wasiwasi kidogo. Vile sasa ameongea hapa, naona kama atatutoa viti wanaume. Wewe Cecily, toa wengine, lakini ya rais na yangu tafadhali utuachie. Unajua pahali tumetoka, tunataka tukae kae hapo. Ya mwisho, rais wetu, siku chache iliyopita kumetokea maneno pale kotini pale. Sasa watu wanauliza, wewe Riggy G na ni mtu ya kusema ukweli, mbona hujaongea? Mimi nilishangaa nikashindwa kuongea. Unajua unaweza shangaa ushindwe kuongea. Yale maneno tunasikia pale kotini, ati kuna chama ati ya kutetea ati wanaume waoe wanaume, ati wamama waoe wamama. Sasa hiyo ni mambo gani hiyo? Hiyo ni mambo gani? Sasa mimi nauliza, hata wale wanapitisha hiyo maneno na hatuna.